Ni watu hawaongeangi. Utashangaa hapa kuna mtu ako kwa crusade, ako na mangumi tatu za mzee usiku wa jana.
Jesus.
Hata wazee ni kuongea waongei, unafungiwa kwa nyumba.
Oi!
Ikifika saa 4 rudi kwenye ulitoka.
Ako ni kasa.
That's why laana inafuata watu. Nataka nikuhubirie kwa sababu tuko katika dunia watu wanataka baraka. Lakini kuna vile baraka ina gharama zake. Ndio upate kubarikiwa kuna gharama.
Yes.
Mungu anamwambia Musa, mtakapoingia katika hiyo nchi ambayo nimeahidi kina baba zenu. Bwana asifiwe sana. Mtakapokula na kushiba, basi mchunge msije mkanisahau. Basi baraka zitakuja kwako. Basi naye Kaini akaenda akaua ndugu yake. Bwana akaja akamwambia, damu ya ndugu yako inanililia, inanisumbua kutoka ardhi. Inaitwa curse. Maana roho ya kifo imekuwa kitu ya kawaida. Msichana kupata mimba, mama yake kumuonyesha vile ataitoa, hiyo haina issue hiyo. Imekuwa kitu ya kawaida. Mimi najua hapa kuna mtu anashika kitu. Kuna mtu hapa anakwenda kuchange. Bwana akamwambia, kwa sababu ya kuwa na kumwaga damu, mambo kadhaa itakufuata. Kitu cha kwanza utakataliwa. That's why wengi rejection imewaandama. Maana katika line Mungu anaongea na Kaini, lakini si kusema Kaini peke yake. Akisema Kaini, yeye na generation yake yote, yeye na ukoo. Angalia, ukienda kufuata lineage ya mtu anaitwa Kaini, baada ya miaka sijui ni miaka 400 ama ni 200 hapo tu, kijana ambaye ametoka kwa laini yake akaua mtu kwa sababu amemkanyanga. Maana ni familia imefuatwa na laana. Am I talking to somebody? Na leo nakuja nikutenganishe na roho ya laana kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nasema nakuja nikutenganishe kwa jina la Yesu.
Yes.
Naongea na watu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kwa nini Hana anabarikiwa? Maana hakuwa na roho ya vita, lakini Penina alipoingia tu anaanza kuwa na Hana, anaanza kuwa na wivu wa Hana tu, anaanza kumwinukia. Kuna watu hapa hawana kabisa amani katika maisha. Wacha tuangalie kitabu kile cha Methali, Methali 20:20. Tunaangalia ni nini kinaleta laana, na kwa sababu tunabarikiwa usiku na mchana, mbona baraka zikuje kwako? Tumemwaga hapa mafuta tukasema muendeshe magari, tumemwaga mafuta yaani ukafanikiwe, mbona hizi baraka zikuje? Ni kwa sababu kuna kitu kinaendelea katika anga, laana, curse. Lakini Bwana anakwenda kukuvunjia leo in the mighty name of Jesus Christ. Inasema namna gani?
Inasema, amlaanie babaye au mamaye,
Aha. Amlaanie babaye au mamaye.
taa yake
Oh, rudia hapo. Amlaanie babaye au mamaye. Aha.
amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Aha. Taa yake itazimika wakati wa giza kuu. Amlaanie babaye au mamaye. Na kuongelesha kwa sababu umepiganisha baba yako na mama. Atakaye mlani, Biblia inasema taa yako itazimwa wakati wa giza kuu. Na kwa hivi nakwambia hivyo usiseme, maana kuna wengi wanakuja wanasema, mchungaji, nilionyeshwa mtu amekuja kumwaga maji. Zingine sio maji, ni laana kutoka kwenye nyumbani. Atakaye mlaani baba yake au mamaye, taa. Taa ni nini? Mafanikio, baraka. Isaka anamwambia Yakobo, utakuwa mkubwa kuliko ndugu zako, akambariki. Yakobo akaondoka na baraka. Labani anajaribu kumkona, lakini hawezi akakoniwa, maana ako na baraka za mzazi. Am I talking to somebody? Najua naongea na watu wametoka ushago. Sasa ushago ni Bungoma na uko hapa hapa, ukiwa Bungoma hapa ni Nairobi. Hapana, hawasemangi Kajiado, wanasema tuko Nairobi. Na mama kule anafurahia, kijana koo yangu ako Nairobi kule, ni mama.
Lakini hata siku moja tu hajawahi kula chochote chako. Biblia inasema atakaye mlani taa yake itazimwa wakati wa giza kuu. Kijana mmoja amekata baba yake masikio ikaenda chini na akatoroka akaenda hapo Kisee kujificha. Huwezi ukatoroka laana, my friend. Nakwambia hauwezi. Wangapi wanasema hauwezi toroka laana? Maana wengi wanakuja kujifanya malaika hapa. Kuna malaika, malaika my friend, koti kubwa kubwa, lakini nyumbani umetandika mzee kofi, mzee akakatwa masikio ikaenda chini. Kijana amekuja hapo Kiserian anajaribu kufanya kazi na kataa. Kila kazi anaajiriwa anavutwa, kila ploti anaingia anakataliwa. Isaka anamwambia Yakobo, nimekubariki wewe, uko na baraka kutoka nyumbani, uko na baraka za mzazi. Maana wengi wamegombania, si wazazi, sio mchungaji wako. Laana siko kwa anga ya maisha yako. That's why kupenya kwako ni ngumu. Na Mungu anavalue mzazi. Naongea na watu kwa jina la Yesu. Leo nasema Bwana akuvunjie laana. Nasema Bwana akuvunjie laana. Twende Methali 26 mstari wa 2. Rosa tabanabagashai. Leo tunavunja laana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naongea na watu kwa jina la Yesu Kristo. Na laana iko na njia nyingi za kuingia katika maisha ya mwanadamu. Ina njia nyingi za kuingia katika maisha. Inasema namna gani? Rosa tabenai. Aha.
Inasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayumbayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpingi mtu.
Aha. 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 Chwarapo na kashala. Hebu rudi hapo kwa chomoka na hana hashalai.
Na kama shomoro katika kutangatanga kwake
Na hii shomoro nini?
Ndizi.